Tuchukue somo lingine katika level ya 4, tunaangalia nini leo? Je, tutengeneze stop au stopwatch, ikiwa kama ni mazoezi ya somo ambalo tumelichukua hivi karibuni la countdown. Kozi yetu naona imechukua muda kidogo, tulitarajia mwezi wa pili tuimalize. Naona mpaka sasa hivi bado kuna vitu vingi. Kwa sasa hivi nikipata muda nitakuwa naongeza masomo ili mpaka mwezi wa tatu, tumechelewa sana, tuimalize. Twende. Mimi nitaandika tumechukua nini? Tumechukua kitu kinaitwa countdown, tukasema una uwezo wa kuweka mfumo wa kuhesabu namba kinyume. Na hapa tulikuwa tumetumia pia dhana ya import au kodi hii ya import tulisoma, tukasema inatumika kuitia file au module. Na hapa tulitumia module inaitwa time. Na tulisema module ni faili ambalo ndani yake lina code kwa watu wa C sawa na ile stdio, sijui CS50, sijui stdlib, zile zote zinaitwa module kwenye somo letu sisi huko ni Python. Na ili tuziite badala ya hash include huku tunasema import. Okay, mimi nimeita hiyo kwa nini? Kwa sababu ndani ya hii function kuna kodi muhimu ambayo tutaitumia huko mbele ambayo inaitwa ni time.sleep. Ndio tuweke mfumo. Tutachukua dakika au sekunde au muda ambao unahitajika wa user ili kusimamisha au ili kuanza kuhesabu au kuanza mahesabu. Kwa taambia taandika kwa mfano taambia user so sawa input, of course itakuwa ni integer, kwa taambia int, kisha taambia input, kwa maana hapo tumefanya nini? Conversion. Okay, taambia andika sekunde zitakazo, tumwambie hivyo, au andika muda kwa sekunde, andika muda kwa sekunde, maana ukimwambia hivyo mtu anaweza asielewe. Mwambie muda, andika muda. Tumepunguza kidogo uzito wa hili neno, maana ukisema andika sekunde zitakazo itabidi abebe calculator, ataona programu yako ngumu. Lakini ukimwambia andika muda kwa sekunde, atachukua calculator basi na kuiona programu yako kuwa ni ngumu. Okay. Nini cha kufanya sasa hivi? Nataka hizi dakika ambazo ameziandika user hizi zihesabiwe. Upo eh? Okay. Tulisema njia nzuri hapa ni kutumia nini? Kutumia loop of course. Kwa hapa ndio tufungue loop ili tupite na data zote ambazo zimepita kwa user hizo namba ambazo zimeingiza hapo tuzifanyie mahesabu. Kwa nitaambia int kwa mfano x sawa, maana hizi ni second. Ndio tumwambie s apitie kila sekunde. S sawa sawa nini? Nini? For s in nini? In hii variable ya user hii. Humu ndani katika hii variable kutakuwa kuna namba huko. Tunataka kila namba inayopitwa humo i print. Upo eh? Kwa tuambia print nini? Tuanze kidogo kidogo tu. Tutamwambia aniprintie hizo namba na aziprinti kwa mfumo fulani. Angalia hapa, si hatutumii hii hapa tuandika hapa, tusiandike in user sababu atakuwa atapita kwa user peke yake. Na nataka tucheze sababu hii ni namba, nataka iwe na uwezo wa kutembea. Kwa tuambia in range of course. Itakuwa in range. Hii range nataka ianzie 0 iendelee mpaka ngapi? Mpaka mwisho wa sekunde. Upo eh? Ila sisi hapa nataka tuanze hivi. Tunataka iwe inaenda kinyume. Kwa hiyo tuambia au tuweke hivyo hivyo, afu tutatumia neno revenge sababu nini reversed. Reversed ni kwa nyepesi kwa mwisho sekunde. Kwa maana atatembea kuanzia mwanzo 0 mpaka mwisho, range ya mwisho ni user. Hapa tutaambia ili tupatie, hapa tumwambie kitu kinaitwa reversed. Hapa tuambia reversed, rudishe huko nyuma, mwambie reversed. Na kodi inaitwa reversed ambayo tumesema inakuruhusu kurejesha nyuma kodi. Chukua hii, ingize ndani. Kwa hapa taturejeshea nyuma kodi zetu hizi. Njoo tu print ili uone nini kinachokusudia. Okay. Tuambia tuprintie es. Tuiprint hiyo s. Wakati ana print atuwekee time dot ni time.sleep. Kisha tumwambie katika kila mzunguko achelewe sekunde moja. Hii moja hapa inamaanisha sekunde moja. Hapa namba unayoandika inahesabiwa kwa sekunde. Kwa hiyo ukiandika 2 sekunde 2 3 3. Ila hapa tutaweka moja kwa sababu hii namba kila inapochelewa ili sekunde isome kama sekunde. Kisha atakuwa anatuonyesha iko kinachoprintiwa. Njoo tuprint sasa hivi tuone, afu tuendelee na kodi yetu. Okay, mimi nitaambia print hii kodi. Print. Ataniambia andika sekunde, muda kwa sekunde, labda 5. Utakuta kaanza 4 3 2 1 0 mwisho. Upo? Tuko na kusudia hii. Clear? Okay, naweza nikamwambia mwisho print Mwisho kabisa huko mwambie print ujumbe wako unaotaka, labda kama ni alarm maana yake ndio ile. Kwa hapa tuta print hapa, naambia bana alarm inalia. Upo? Okay, kwa tuta print alarm inafanyaje? Inalia. Hakikisha imefika ukutani, alarm inalia. Kwa maana yake muda ukiisha atatuprintia huo ujumbe, ikimaanisha kuwa hiyo sehemu ya alarm inalia, tutaweka sauti ya alarm. Of course sasa hivi nakusudia tunakupa mfano, sababu hatujafika bado kucheza na sauti. Tutamwambia labda 3, utakuta kaandika 2 1 0, alarm inalia. Njoo sasa tuweke mfumo wa saa. Tuweke mfumo nani? Saa mzima. Nataka tuweke hapa. Itakuwa hivi, tutaongeza kodi za saa hapa. Kwanza tutaweka kodi za sekunde, tutaambia second. Tuite Kiswahili, sisi Waswahili bwana, sekunde. Kwani sisi hatuna lugha yetu? Sekunde. Sasa nini? Itakuwa sawa sawa ile S inayoingia pale ile haifanyie mahesabu ya asilimia kwa 60. Asilimia 60. Ina maana gani? Maana yake hapa atatupatia sekunde, yani atatupatia mzunguko wa sekunde. Katika kuprinti hapa sasa hivi, sasa hapa tuambia sasa hivi tuprintie hivi. Tuweke F alafu tuanze tuprintie sekunde, tuangalie. Mimi nitaweka hizi 0 0 mwanzo, 0 0 2, mwisho itakuwa sekunde, sababu sekunde inakaa kulia, si ndio? Kwenye saa. Kwa hapa nitaambia sekunde. Okay. Tumesoma kitu kinaitwa formatting ili ya specify, inaelezea hii kodi yako inaprintiwa vipi kwenye variable. Naweza nikamwambia hapa niwekee vidimba viwili na hapa naambia niwekee vidimba viwili na kidimba mwanzoni kianzie na 0. No, hapa nimwambia niwekee upana, hii ni padding wanaita, upana wa vidimba viwili, yani herufi tarakimu mbili. Tarakimu ya mwanzo, lakini muda huo pia niwekee 0 katika sehemu ambapo hakuna kitu. Tumesoma hizo kodi. Python nakupa tabu, jaza form. Watu wanaosoma kwa lugha ya Kiswahili wanaelewa mwanzo mwisho. Okay, nitamwambia 3, utakuta kaanza 2 mwisho alama inalia. Okay, njoo tuweke saa, muda, nini, dakika na vitu mbalimbali. Nitamwambia dakika inakuwaje hapa mahesabu yake? Dakika itakuwa sawa sawa, hii of course itakuwa ni int nini? Hii s iliyoingia hapa hii igawanye kwa 60 ili tupate dakika moja, kisha nifanyie kwa asilimia 60 ili mahesabu yasijivuruge. Upo eh? Atatutengenezea dakika hapa. Tukitazama dakika tutaiona? Ya, tutaiona. Tuambie labda kwa mfano tuwekee ngapi? Dakika moja na sekunde 60, si ndio? Tuandike kwa mfano ya, tuandike 60, nitaandika 60. Utakuta kaanza 59, umeona? Anashuka. No, tumechelewa, acha tusie 60, tuanzie 60 kwa mfano, lazima tuende mbele tuone dakika, nataka tuone dakika. Kwa hapa nitaambia aanzie 60, labda tuweke 5 ili tuione. 65. Piga enter utakuta hatuioni kwa sababu hatujaweka sekunde. No problem. Angalia kukata hapo, bonyeza hapo, usifunge hapo sababu ukifunga inaendelea hii. Angalia. Bado inaendelea, umeona? Kata hapo, delete. Okay, njoo tuiprint hii sekunde ambayo tumeweka hapa, hii dakika tumeweka kina tuiprint. Tuiprint wapi? Hapa. Iweke dakika upo, kwa maana yake sasa hivi atachukua namba kutokea hapa, na pia tutafanya ile ile specify itakuwa ni 2 vile vile sababu mwisho 0 2. Okay. Sasa hivi tukiweka labda 65 utakuta anaanzia kaanzia dakika moja, umeona, kisha anashuka mpaka itafika sekunde kama wow, inamaanisha tuko sawa. Okay, njoo sasa tumalizie ya mwisho. Ya mwisho nini? Ya mwisho tuweke minute, yani tunaita saa. Saa moja inakuwa ni ngapi? Okay, saa moja sawa sawa. Hii ni int of course ile ile, lakini itakuwa ni s igawanye kwa 3600. 3600 ndo muda wa saa moja. Hesabu maliza hapa. Njoo tuandike saa yenyewe hapa. Hapa nataka tuweke saa. Hapa tutaambia saa ili kuwa saa. Saa itakaa hapo. Kwa hapa tuna saa, tuna dakika, tuna saa, dakika na sekunde. Njoo tu run program yetu. Njoo tu run. Run. Kwa itakuwa 3600. Tuicheleweshe kidogo tufanye labda 604. Nitaweka 604. Ili tuone inapotokea. Utakuta kaandika saa moja, umeona? Imeanza na saa. Wow, imehama imekuja sasa hivi kwenye nini? Ipo kwenye sekunde. Maana yake itahesabu Mpaka saa itaisha au lisaa litamalizika. Tunarejea Python. Kwako ni kizunguzungu, yani unaona kama ni kitu ambacho mzungu peke yake ndo anakiweza. Jaza form, njoo tukuondoshee kwa kizunguzungu chako. Okay, kwa watu wa C kuna tatizo nimeligundua hapa. Kazi ya programa tumesema ni kutatua matatizo mbalimbali. Mimi na tatizo langu, mimi napenda sana kutazama video ndefu YouTube. Sasa kuna kipindi video ikiwa ni muhimu sana huwa na download hata kama ni ya somo, upo eh? Ila nikidownload kuna changamoto naipata. Changamoto gani? Angalia video yote ndefu ya somo, huwa utakuta mwalimu au aliyeandaa lile somo anakuwa anaweka hizi, anafanya partition zile video zake. Ikimaanisha hivi, ukitaka kuzungumza kuhusu si what makes you happy, bonyeza hapo. Kwa hapo utakuta imekuja hapa. Dakika yote ambayo hapo utaibonyeza itakufikisha kwenye hilo somo husika.
Hello.
Lakini mfumo huu upo kwenye nini? Upo kwenye website. Maana yake ukidownload video haiji na kodi hizi. Haiwezekani kuitafuta dakika fulani kwenye video, lazima upeleke kwa mouse. Sasa kama video ni kubwa na ina vipengele vingi, kuna vitu ambavyo vinazungumziwa muda wake ni mfupi, itakuwa ni tabu sana kutembea na mouse kujua dakika gani kazungumzia mada fulani ambayo mimi nahitaji. Sasa tunataka huu mfumo utuwekee kwenye offline, user akidownload video umpe option ya kuandika dakika zake na vichwa vya habari, ili baadaye akija kutaka kusoma anachagua tu kichwa cha habari husika, video inaanza pale ambako yeye amekusudia. Kukulika huko, kama tutashindwa mimi nitaileta. Asanteni. Hiyo ndo maana programming. Chukua fikra itekeleze. Kulika nayo huko wewe, ukiweza hiyo ndo unajua programming. Wewe tengeneza tu kwenye console. Unaweza kuweka hata namba, mtu anachagua namba 1 anwani fulani, namba 2 anwani fulani. Kwa akaandika namba 1 inaenda kwenye anwani, video inaanzia kwenye anwani ile. Nitakusaidia. Kwenye VLC tumia VLC nyepesi, kwa sababu VLC ukija hapa ina kitu kinaitwa VLC documentation. VLC command line, andika hapa help, atakuletea hii sehemu. Hii sehemu ukiingia utakuta kuna VLC documentation humo, amekuwekea kuna kodi kibao humo ambazo unaweza kuzitumia kuicontrol VLC. Tumia hizi kodi kutengeneza project yako hiyo. Bila shaka ni project sijawahi kuiona kiukweli, kwa maana yake itakuwa ni mpya na watu pia watahitaji. Kama utaitoa vizuri, tutaitangaza vile vile. Kwa elini.